Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo Nanga, haishi wivi mbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Nanga huyo.
Mimi nakuelewa. Yaani wewe unafikiri Ibra, wewe unachokiongea uko sawa, sema huyu tu ana kichwa kigumu.
Issue sio kichwa kigumu. Issue ni kunielekeza vizuri.
Unajua Anko Musa kapooza. Kwanza kabisa kwenye simu anamiliki simu ndogo kisoswadu.
Umeona? Umesikia anavyokuelekeza? Ndio hivyo sasa.
Ukisha kuwa dalali, sawa, unatakiwa kwanza uwe na simu kubwa smartphone.
Ndio.
Unafika sehemu unapiga picha, unamtumia mteja, hadi ukiona mteja ametoka alipo amekuja, hiyo ishakuwa hela. Sio unakuja tu unazunguka.
Yaani hapo hamna tena kusumbuana. Yaani unapopiga picha, unapomtumia mteja, mteja akaipenda moja kwa moja anakuja kwenye kulipia.
Nisema muda mwingine unajua wateja wengine wanakupa kitu na mashauzi. Unaweza ukapeleka mtu nyumba, kumbe yeye ana machaguo yake kichwani, analeta mashauzi anaikataa nyumba, lakini kumbe nyumba tu nzuri, anakataa.
Sasa mashauzi vipi Musa? Msikilize Ibra anavyoelekeza. Ndio maana nakwambia unatumia simu ndogo, unatakiwa utumie simu kubwa, unapiga picha, unamtumia mteja, hajapenda atakwambia umtumie nyingine, atakayopenda na maana anakuja kulipia.
Wengine tatizo wana machaguo mengi. Unaweza ukampeleka mtu mteja kwenye nyumba hivi akawa tuna mashauzi yake.
Sasa ukimtumia picha sana kwa kashachagua. Mimi nakuelewa sana Ibra, unachoongea nakuelewa sana.
Tatizo lake anko anaongea sana. Yaani anaweza akatembea na wateja hivi njia nzima anaongea yeye. Juzi wale wateja wa juzi wamenipa siri zako zote. Na ndio maana hela nimechukua mimi.
Na wateja hicho ndio kitu hawapendi, simu inaita.
Hii hela sasa. Hello. Ushafika stendi hapo? Haya, nakuja hapo chapo. Haya. Oh, hii hela sijui basi mimi niingie baadaye basi.
Haya, mguu wa kutoka haina noma.
Baadaye.
Haya.
Haya.
Nanga ni
Mtoto mshirikina huyu, mtoto mshirikina huyu, mtoto mwanga huyu, yani mchawi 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 mtupu. Ibra.
Kwa nini?
Ibra mshirikina. Wewe unafikiri Ibra anaviendesha vitu vyake kishirikina? Ibra mtoto yule.
Hamna bwana.
Matukio sasa yamezidi katika ili eneo tunaloishi, na nimeshapokea kesi nyingi sana ambazo zinafanana, na sisi tupo hapa ndani ya mtaa huu. Kila siku matukio yanatokea na kwa kujirudia, na hakuna hata siku faili ambalo kesi yake imetimia juu ya uchunguzi wetu sisi. Sasa sidhani kama kuna maana ya sisi kula kiapo kwa ajili ya kusimamia raia na mali zao, kwa sababu haya matukio kila siku yanatokea na hakuna ushahidi wowote tunaokamilisha sisi. Juzi tu hapa limetokea tukio kwamba kuna jamaa mmoja amemuua mpenzi wake kwenye chumba chake. Hili limefikia wapi mpaka leo?
Tumefikia pazuri. Kuna baadhi tu ya taarifa zimebakia ili kukamilisha upelelezi. Mpaka sasa tumegundua kwamba kuna kijana anaitwa Ibra, ni dalali, na yeye ndiye alikuwa amempangisha mtuhumiwa mara ya mwisho.
Sasa kama ni hivyo, basi twende kuanza na huyo dalali ambaye anaitwa Ibra.
Na kwa mujibu wa mama mwenye nyumba, kipindi anampangisha Ibra alisema yule mtuhumiwa ni ndugu yake na anamfahamu kabisa.
Sasa hapo hilo jambo litakuwa ni vizuri, tunajua wapi kabisa pa kuanzia. Sasa Ibra unafahamu wapi anapopatikana kwa urahisi?
Ya, Ibra ni dalali maarufu sana, anapatikana mtaa ule ule.
Hamna cha kusubiri, twendeni.
Sawa.
Musa, sisi tumelogwa tujione tuko sawa, ingali hatuko sawa. Ibra katuloga. Ibra unajua kuna muda kabisa anachukuaga vijiti anaweka huko ananuia. Sasa ndio anatuloga hapo. Yaani sisi tulichologwa sisi tunajiona tuko sawa. Kwa hiyo Ibra chochote anachokifanya, ila ule mtoto mwanga, wewe ushangae, simu anapigiwa yeye, wateja yeye, hata mtu ukiongea dili lako yeye akiliingilia tu.
Ngoja nikwambie. Ibra unajua ana kauli nzuri sana na biashara Ni kauli. Ibra anawakea wateja wake, anawajali na anawaheshimu.
Hapo ndo tulikorogwa. Hapo ndo tulikorogwa. Yaani mimi na wewe tumerogwa, tunajiona tuko sawa. Wewe ndo umerogwa vibaya. Unajua wewe usikii uambiliki. Yaani umerogwa vibaya kweli. Yaani
Mzaka wateja.
Anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo. Unafiki kitengo chake, umbea tabia yake,
kina nani tena?
Inawezekana kwa wateja.
Una
Anaitwa Nanga huyo. Huyo sasa ndo Nanga. Anaitwa Nanga huyo.
Habari.
Safi kaka, kwema.
Habari.
Karibu.
Safi, kwema.
Asante. Samahani bwana. Nilikuwa namuulizia Ibra.
Ibra?
Ibra dalali.
Mimi hapa. Mimi hapa. Mtulia. Mimi hapa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Ndio ulipangisha nyumba hapo nyuma?
Mimi na sio hiyo tu. Mimi hii nimepangisha mimi. Gofu hili mimi na sio hivyo tu. Mimi napangisha shule, napangisha makanisa. Ni msubiri basi kwanza, unajua mtu anaongea nini? Mimi na tunafahamiana Musa, mimi na tunafahamiana. Mbona unataka tuharibiane biashara? Umeona bwana, mimi na ukitaka nikupangishie shule, ukitaka nikuuzie shule, mimi nauza mpaka viwanja, ukitaka kwa Mkapa, ukitaka za complex. Pia napangisha viwanja, apartment.
Nanga.
Subiri basi Musa, tutagombana. Umeona, sijajua unataka chumba, unataka nyumba nzima, chumba na sebule, chumba master, nyumba familia kuanzia vyumba viwili, vitatu, vinne mpaka vitano, na mimi nauza mpaka Airbnb.
Okay.
Na ukitaka apartment pia ninazo.
Sawa.
Karibu sana.
Afande, huyo si ashathibitisha kwamba yeye ndo Ibra? Tumchukue basi tuondoke naye.
Sawa.
Hapo.
Kusibitisha nini?
Upo chini ya ulinzi.
Ulinzi. Ulinzi.
Wewe umethibitisha kabisa kwamba wewe ndio Ibra. Na Ibra unahusika na kumpangisha mtu ambaye amefanya mauaji ya mpenzi wake kwenye chumba chake ambacho ulichompangisha wewe. Na umethibitisha kwamba unafahamiana naye. Sasa upelelezi unaanzia kwako, tutapata ushahidi uliokamilika.
Nimewaelewa. Kumbe anamuulizia Ibra basi.
Na alisema ni ndugu yake. Alisema ndugu yake.
Musa, au anamuulizia Ibra, mimi nanga.
Na wewe umethibitisha kwamba ndo ndugu yake?
Mimi nanga, mimi nanga.
Hapana, wewe Ibra umetuambia hapa sasa hivi.
Mimi nanga Musa waelekeze. Umesikia?
Umesikia?
Mimi naitwa Nanga. Umeona? Mimi naitwa Musa.
Usipotezee muda. Wewe unanifahamu?
Musa waambie, Musa, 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 Musa waambie mimi sio Ibra. Ngoja msikilize.
Wewe si ndo Ibra
Nisikilize. Umesikia? Mimi sio Ibra.
Wewe sio Ibra.
Mimi sio Ibra. Muulize Musa.
Mauaji.
Musa. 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 Musa waambie mimi sio Ibra. Mimi Nanga. Yaani umesikia mimi hapa mimi Nanga. Mimi Nanga. Mimi hapa naitwa Nanga. Yaani mimi hapa mimi. Umesikia? Mimi hapa pande. Mimi basi basi basi. Basi basi.